Tuirejelee taarifa yetu kwa siku ya leo ambapo afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya ustawishaji wa rasilimali za maji nchini Athi Water Works, Michael Thuita amejiuzulu.
Na mtazamaji, haya yanawadia saa kadhaa baada ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kumwandikia barua mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo akitaka asimamishe Thuita kazi kwa muda ili kutoa nafasi ya uchunguzi unaofanywa na tume ya maadili na kabiliana na ufisadi EACC.
Ni taarifa yake Vincent Oduor, tazama.
Malumbano katika wizara ya maji kati ya katibu wa maji Paul Rono na waziri wa maji Alice Wahome yanaendelea kutokota, haswa baada ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kuegemea upande wa Rono na kumtenga Wahome. Kufuatia mvutano huo, afisa mkuu mtendaji wa Athi Water Works Michael Thuita amejiuzulu saa chache baada ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kuiagiza bodi ya Athi Water Works kumsimamisha kazi kwa muda kutoa nafasi ya uchunguzi wa madai ya ufisadi. Nafasi yake sasa inakaimishwa na mhandisi Joseph Kamau. Waziri Wahome alikuwa ameng'ang'ana sana kumkinga Thuita dhidi ya juhudi za katibu wake Rono kumsimamisha kazi kwa ombi la tume ya kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na kandarasi zilizopewa kampuni tatu za kujenga mabwawa ya mabilioni ya pesa ya Karimeru, Ruiru na Kitui Matuu.
The people have been waiting for this dam.
Waziri Wahome alidai kwamba Rono alikuwa na njama fiche dhidi ya Thuita. Wakati huo huo, afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya ustawishaji rasilimali za maji ya Central Rift Valley Waterworks Samuel Oruma angali ofisini licha ya kuwa Koskei alitaka bodi ya taasisi hiyo pia kumsimamisha kazi kwa muda kufuatia tuhuma za ukiukaji wa sheria ya ununuzi wa bidhaa za umma katika mradi wa usambazaji maji katika miji ya Bomet, Longisa na Mulot. Oruma anakashifiwa kwa kuidhinisha mwanakandarasi wa mradi huo kubadilisha mabomba ya chuma yaliyoidhinishwa kutumika kwenye mradi huo na kutumia ya GRP kutoka Uturuki. Hatua hiyo ilishukiwa kuwa njama ya mwanakandarasi huyo kupata faida zaidi kinyume na kandarasi ya awali. Kwa sasa waziri wa maji Wahome ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto yuko Uingereza na inasubiriwa kuona hatua atakayochukua atakaporejea nchini. Vincent Oduor, NTV.